Namshukuru Mungu sana kwa wakati ambao tumepitia wakati mgumu wa huu ugonjwa wa COVID-19. Hakika umbali ndio Mungu ametuleta. Tangu tulipoingia hii msimu wa curfew umekuwa mgumu sana kwa watu wale ambao wanafanyanga kazi kama masaa ya jioni, sababu mara nyingi unakuta wateja wako mbioni. Kama mimi nauzanga, tuseme nauzanga chai masaa ya jioni, unakuta mara nyingi ikifika 6, na mimi nilikuwa nazoea kuuza mpaka saa 2, ikifika 6 hakuna mtu hata, watu wanaanza kukimbia ikifika 6, saa hiyo unakuta huwezi fanya mengi. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu sababu ameongeza huu wakati. Naomba tu Mungu amzidishie tu, ampe hekima.
Majina yenyewe tumesema ni asanti katika vile mkubwa aliyosema kuhusu mambo ya curfew. Ameondoa curfew kuhusu kutoka saa 3, amepatia masaa mzuri ya kufanya kazi. Wenye wanatumana mizigo kutoka Nairobi kuja Narok, msiogope, mizigo bado tunatumana kama parcel, msikuwe na shida yote, tunajikinga mzuri. Tunaomba serikali yetu by the way, imetupigania, tumefurahi by the way, tumesema ni asanti vile umefanya mambo leo curfew. At least hiyo curfew imesaidia watu wengine. Maoni yangu ya mwisho ni ile tunasema tunataka zaidi tupatie mambo ya kujikinga, kunawa mkono kila siku, kukaa mbali na rafiki yako. Huwezi jua rafiki yako ni mzuri ama ni mbaya.
Mungu mkono rais wetu anaposema tujali maslahi, kwa sababu ugonjwa ni kitu ngumu sana kuondoa kwetu. Tukubali hivyo imekuwa, kwa sababu ugonjwa ikienda kila mahali, sisi wote hatutakuwa na bahati. Lakini ya pili ningemuhimiza sana, venye amesema tufanye kazi mpaka saa 3, hata nao maaskari wetu wawe punctual, kwa sababu wala mistreating za watu saa zingine hata hataki kuunderstand venye umefanya, umechelewa mahali fulani, mara labda umepata shida, hataki kuunderstand kitu kama hiyo. Hiyo ningeomba hata hiyo nayo bado waangalie pande hiyo, kwa sababu venye wamegaidiwa kufanya sio hivyo wanafanyanga, wanataka kujitengenezea vitu zao wenyewe kando. Hiyo ningeomba sana wakue perfect on that side, wajue mtu ni mtu, na iko reason unaweza ambia kitu na mtu na understand venye hii situation iko.